Mtazamaji wa TBC1, ni binti Mariam Msagati ambaye alikuwa akifanya maombi hapa mara baada ya kumwona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Kassim Majaliwa ambaye amefika eneo hili maalum kwa ajili ya kupokea taarifa ya ujenzi nyumba hii. Tumsikilize mkuu wa wilaya.
Mradi wa ujenzi wa nyumba ya Binti Miriam ulianza punde tu 5 mwezi wa 3 mwaka 2020. Mheshimiwa Waziri Mkuu ulipofika nyumbani anakoishi Miriam na bibi yake eneo la kitongoji cha Fune na kumkabidhi shilingi milioni 5 ambayo ilikuwa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kiasi hicho cha fedha kilikuwa na dhamira ya kuhakikisha kwamba Miriam anatimiza malengo yake ya kupata nyumba na eneo la biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua za mradi. Hatua ya kwanza ni kutafuta kiwanja ambacho Miriam sasa hivi ana kiwanja chenye ukubwa wa square mita 1200 na sasa atakabidhiwa hati miliki ya kiwanja chenye leseni namba KDC RL mkwaju 03. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu mkabidhi leseni ya kiwanja na jina lake,
Mariam anakabidhiwa hati yake pale na Waziri Mkuu. Nyumba hii ina vyumba viwili na imejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 47.
ambao kupitia Miriam wenzake pia wameweza kupata leseni hizo majirani wapatao 4. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Miriam amecholewa ramani kupitia halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo ramani yake ya nyumba ipo ndani ya leseni. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi na michakato yote ilianzishwa na ile fedha ambayo umeitoa na baadaye kuungwa mkono na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya na wadau mbalimbali ambayo orodha yake imeambatanishwa kwenye taarifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wadau mbalimbali waliokuunga mkono wako hapa siku ya leo, na kwa heshima na taadhima nilikuwa naomba wadau wote mnyoshe mikono ili Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kuwaona. Makofi tafadhali kwa wadau wote ambao wamemuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu katika ujenzi huu na jambo hili la kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, gharama za ujenzi na samani ambazo ziko ndani jumla ni milioni 47,312,500. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nijielekeze kwenye shukurani. Kwanza, faida zilizopatikana katika jamii kutokana na uwepo wa nyumba ya Miriam. Nyumba hii imeletewa umeme na maji. Kutokana na huduma hiyo ya umeme na maji katika kitongoji hichi cha Fune, kaya 20 zimefanikiwa kufikiwa na miundombinu ya umeme na maji. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Pamoja na kukamilika ujenzi huu, kama tunavyoona hapa mbele, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulisikia kilio cha Miriam na maelekezo yako tuliyapokea kwamba kwenye ujenzi wa nyumba hii kuwepo na element ya biashara. Kwa hiyo hii ni frame ya biashara ya Miriam ambayo inahitaji mtaji kwa ajili ya Miriam kufanya biashara zake au yeye kuweza kuipangisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaishukuru sana serikali nzima ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Jemedari Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujali wanyonge, kwani ujenzi wa nyumba ya Miriam umekuwa alama kuu iliyoanzishwa na wewe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mioyoni mwa wananchi wengi wa Mombo, wa Korogwe, Wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, serikali hii imejidadavua. Kwa hakika ni serikali inayojali wanyonge na watu wenye mahitaji maalum. Leo dunia inaona na inashuhudia. Shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Martin Shigela, Katibu Tawala wa Mkoa Bi Judy Kaomari, watendaji wote wa ofisi ya mkuu wa wilaya na taasisi zote zilizopo katika wilaya ya Korogwe kwa kuwezesha ukamilishaji wa ujenzi huu kwa ubora. Tunapongeza pia uongozi wa afisa tarafa Bwana Alex Mhando na waheshimiwa madiwani wa Mombo wa viti maalum, viongozi wote wa kata ya Mombo kwa hapa hadi tulipofikia kukamilisha ujenzi. Ndugu wananchi wote, tunawashukuru kwa kulinda mpaka nyumba hii vifaa havijaibiwa na kwa kuhakikisha kwamba mtakuwa majirani wema. Tunatanguliza shukurani. Leo sio siku yangu, mimi nasoma tu taarifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaendelea kukukaribisha, naomba nikupe cheti cha kuzaliwa cha mtoto Miriam na kitambulisho cha NIDA ili uweze pia kumkabidhi, kwa sababu ni jitihada zako ndizo zilizoibua hadi yeye kupata vitambulisho hivi viwili. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Martin Shigela, Mheshimiwa Waziri.
Tanga oye! Mombo oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa CCM wa Mkoa, Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ndugu Ratiko na ndugu Kitandula, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, viongozi wote tulioko hapa, nadhani niona sura kama ya mkurugenzi mkuu wa NSSF, nadhani kama yupo. Wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa DC, kwanza nikukaribishe sana katika mkoa wetu wa Tanga. Umefanya ziara na ulikuja hapa mwezi wa 3 mwaka 2020, na ulikuja kwa sababu ulikuwa umeona kwenye TV tukio la Bi Miriam akiongea juu ya kazi nzuri inayofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kwa kuwa anatambua wewe ndio mtendaji mkuu wa serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alileta ombi kwako, ombi ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu uliguswa nalo na ukafika hapa na ukaelekeza na ukatoa fedha ili ujenzi wa nyumba hii uanze mara moja. Nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo uliguswa. Ungeweza kuona au ungeweza usingeweza kuona kwa sababu ya ratiba, lakini uliona na uliguswa na ukaniagiza kwamba kwenye ratiba zangu utakapokuwa katika mkoa wetu wa Tanga mwezi wa 3 tuhakikishe tunaweka ratiba ya kumtembelea ndugu Miriam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Jambo hili la tukio, Mheshimiwa Waziri Mkuu, litokana na jitihada za Miriam, wala sio kwamba alikuwa ni mtu mwingine. Ni Miriam mwenyewe alifanya jitihada kuwatafuta TBC, na TBC mwakilishi wao ni Besa Mwambera. Alivyoarifiwa aliweza kuwasiliana na ndugu Dandi, na ndugu Dandi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo yuko hapa, ni mtangazaji na mtumishi wa Tanzania Broadcasting Corporation. Kwa hiyo naishukuru sana TBC kwamba inaweza ikawafikia watu wote walipo bila kujali hadhi, bila kujali uwezo, bila kujali status kwenye jamii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TBC wanafanya kazi nzuri.
Na kipekee tunawashukuru sana, na kwa pekee namshukuru sana ndugu Dandi kwa namna ambavyo alifunga safari. Mheshimiwa Waziri Mkuu hakutuma mtu kwenda huku kufanya kurekodi. Pamoja na namna alivyo, alifunga safari ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa pesa zake au kwa pesa za TBC akaja kuendesha kipindi hiki. Tunakushukuru sana ndugu Dandi. Tunafahamu watu wenye aina ya ulemavu wako wengi, lakini serikali inafanya mbinu ya namna ya kuwasaidia, na vyombo vyetu vya habari kazi mojawapo ni kuweza kuwaonyesha na kuwaibua ili serikali iweze kuwaona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. La pili, kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi hii ya ujenzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ilianza mwezi wa 3. Na kwa kweli tunawashukuru sana namna ambavyo watu waliitikia kuunga jitihada zako za kuijenga hii nyumba. Ungeweza kuikamilisha Waziri Mkuu, lakini huenda kusingekamilika kwenye baadhi ya maeneo. Mheshimiwa mbunge ndugu Mzava, yeye ndo alisema nitatoa mabati yote ya upaaji wa nyumba hii. Nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mzava, najua atapata nafasi ya angalau kushike mkono, maana hapa ni heshima na ni baraka Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo alichangia kufanikisha jambo hili. Lakini pili, kama ambavyo ameeleza, mimi niko mkoani, DC yuko wilayani na ana kazi nyingi. Yuko katibu tarafa hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu Muhando alikuwa halali, mafundi walikuwa halali. Nimekuja hapa mara mbili na wakuta saa 7 saa 8 wako wanachapa kazi na wanafanya kazi zaidi ya muda wa kawaida ili kuhakikisha dhamira yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inafikiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu Muhando kana kama yuko hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe angalau afike hapa, ni afisa tarafa wetu, anachapa kazi nzuri, angalau kushike mkono kwa namna ambavyo amesimamia ujenzi wa nyumba hii. Wananchi na viongozi wa kuchaguliwa, waheshimiwa madiwani na wananchi majirani wamejitolea sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama unavyoona landscaping ya eneo hili ni la milima. Kwa hiyo walifanya jitihada za kuchimba, za kusawazisha, kuweka hivi. Juzi tulivyokuwa tumekuja hapo kulikuwa na mvua, hapakuwa hivi. Ni ushirikiano wa wananchi na mabugai ambao wako chini ya Wizara ya Ustawi wa Jamii katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi, lakini pia tunashukuru mabugai kwa namna ambavyo wamefanya kazi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkusanyiko huu ni wa kwako. Ningeomba kwa ridhaa yako, kabla sijakukaribisha, nifanye mambo mawili. Kwanza, wananchi wafahamu viongozi walipo. Tunaye mwenyekiti wa CCM wa mkoa aweze kunyosha mkono. Tunaye katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Tunaye naibu waziri wa kilimo ndugu Bashe. Tunaye katibu tawala wa mkoa. Tunaye naibu katibu mkuu wa ardhi. Lakini pia wako viongozi ambao nadhani wako kwenye kazi maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya mwisho kabla sijakukaribisha, uruhusu ndugu Dandi aweze kusema machache na kazi ya kuifungua, lakini pia na kumkabidhi Bi Miriam ili nyumba yake sasa aweze kuendelea na maisha. Ndugu Dandi, karibu. Mombo oye! Mombo oye!
Asante sana wote mliokusanyika hapa. La kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufikisha hapa. Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela, ndugu Mkuu wa Wilaya ya Korogwe dadangu Kisa Gwakisa na viongozi wako wote madasi, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga babangu, na wote ambao mko mahala hapa. Nimepewa dakika chache tu, siwezi kuzungumza kwa mapana sana. Ni kama nimeishiwa maneno.
Pamoja na taaluma yangu ya utangazaji, lakini ni kama nimeishiwa maneno. Siku yangu ni miongoni mwa siku zitakazoingia kwenye rekodi ya maisha yangu. Rekodi yangu ya kwanza ilikuwa kuzaliwa. Rekodi yangu ya pili kubwa ilikuwa kupata ulemavu wa ajali ya barabarani miaka 26 iliyopita nikiwa kidato cha 4 shule ya sekondari ya Kigoma. Lakini nadhani hili nalo ni kubwa. Sikubahatika kupata fursa kama hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali. Mimi naitwa Tuma Dandi, ni mwandaji wa vipindi wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Labda kwa dakika moja nielezee jinsi nilivyomfahamu Miriam. Miriam alinipigia simu akiniambia kuhusiana na hali yake. Mimi nilipopata ile simu sikutaka kuipotezea. Kazi zetu ni za watu. Nikasema huyu ni mtu. Nikaushirikisha uongozi wa TBC, hususani mkurugenzi mkuu Daktari Ayubu Chacha Rioba. Nikamwelezea simulizi za huyu binti na mazingira anayoishi. Mengine tuko hewani hapa moja kwa moja kwenye TBC, mengine hatuwezi kuzungumza. Lakini mkurugenzi wangu aliniambia siku hiyo, panga safari uondoke. Na mkurugenzi wangu amekwisha kunipa mamlaka ya kusafiri wakati wowote inapotokea dharura ya mtu yeyote mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo wakati huo niliondoka na mpiga picha wangu yuko hapa tena leo, tukafika mpaka kwa Miriam. Kwa hali yangu hii ilikuwa ngumu sana kufika kwa Miriam, lakini nilifika. Na nilifika kwa sababu nataka kuionesha jumuiya ya Watanzania, jumuiya ya dunia kwamba ulemavu ni mtazamo. Ulemavu sio udhaifu. Tuko katika matabaka. Kama nimelemaa miguu, nimebaki na akili, macho, mikono. Miriam ana shida ndogo tu, lakini jamii na watu wanaomzunguka waifanya kuwa kubwa. Ndiyo maana kuanzia hapo serikali yetu ikaja na sheria namba 9 ya mwaka 2010 kuhusiana na watu wenye ulemavu. Lakini kabla ya hapo ilikuwa imesha saini mkataba kimataifa kuhusiana na haki za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo haya yote ambayo amefanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitaki kusema kwamba amepitia kwenye hizi sheria. Kuna mambo mawili, kuna moyo mwenyewe wa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mkuu wa nchi na maafisa wake wote. Halafu kuna sapoti ya sheria. Kwa hiyo hivi vyote vimeifanya serikali itambue kwamba watu wenye ulemavu ni sehemu ya Watanzania ambao tunapaswa kuangalia kwa jicho fulani. Na ninadhani tunakoelekea kwenye ulemavu utabaki kuwa historia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi pale ofisini nina orodha kubwa sana ya wanawake kimbiwa na waume zao kwa sababu wamezaa watoto wenye ulemavu kama mimi. Database ninayo ya kutosha. Hivi viti tumeshagawa vya kutosha. Mtaona hata logo ya TBC hapa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuomba na kuomba jamii, viongozi watuelewe. Yaani tukilemaa haimaanishi hatuwezi kufanya kitu chochote. Mimi nina hakika tunapomwacha Miriam leo, tukirudi baada ya mwaka mmoja, taji mtu pesa ya kingamuzi, wala mtu wa kumnunulia chakula. Najua kwa akili alizonazo tukimwezesha kuanzia hapa, tayari Miriam atakuwa na uwezo wa kufanya kitu. Na mimi kipindi nachokiongoza kinaitwa Wape Nafasi. Leo hii kinaacha shilingi 100,000 hapa kwa ajili ya mtaji wa kuanzia shughuli za Miriam. Sana, lakini nami pembeni baadaye kwa ridhaa yako babangu, nina langu dogo sana ambalo sitaki lionekane kwa Watanzania kwa sababu ni la kibinafsi zaidi. Tuko hewani hapa moja kwa moja na naomba nirudishe hii microphone kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela, na kushukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kutupenda, nasi ni sehemu yenu.
Tanga we! Tunakushukuru sana ndugu Dandi, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa namna unavyoguswa, na kwa kweli unaguswa. Na uhakika Mheshimiwa Waziri Mkuu, Leo ungeamua kufunga safari hapa kwenda nyumbani kwa Dandi, huenda kazi anayoifanya ni kubwa kuwagusa watu wenye ulemavu kuliko hata labda nyumba hii iko leo kwa Miriam, na huenda yeye hajapata nyumba ya namna hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana na ni baraka, ni amewekeza thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe tunakushukuru sana sana sana. Kwa kweli umetugusa si tu kwa mlemavu, lakini sisi viongozi wa ni wajibu, lakini pia umetupa sasa msukumo kuona namna tutakavyoendelea kufanya kuwagusa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkusanyiko huu ni wa kwako. Sasa nikukaribishe uweze kwanza kufungua, uione nyumba na baadaye uweze kukabidhi na kuongea na wananchi waliokusanyika hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Mtazamaji wa TBC1, hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio anaelekea kukata utepe wa nyumba hii ambayo nyumba hii ina thamani ya shilingi milioni 47 pamoja na thamani zake zilizoko ndani. Ujenzi wa nyumba hii umechukua miezi 10 mpaka kukamilika kwake, na vyumba hivi viwili viko pamoja na fremu ya biashara ambayo imewekwa hapa maalum kwa ajili ya kumsaidia Bi Mariam kama atafanya biashara mwenyewe ama atapangisha. Yote hii ni serikali ya awamu ya 5 katika kumjali mmoja kila Mtanzania, haijalishi yuko kwenye wakati, na ndio maana unaona kwamba hata uongozi wa juu wa baadhi ya viongozi wako mawaziri wetu wa wenye ulemavu, lakini pia na wao wanapewa nafasi. Haya, waziri mkuu ndio anakata utepe namna hiyo, ndio anakata utepe namna hiyo waziri mkuu kabla ya kuingia ndani kwenda kukagua nyumba hiyo. Wananchi wanashangilia, wananchi wanashangilia, na sasa moja kwa moja
Maji wa TBC1, tukombe radhi kwa picha ambazo zina uhafifu katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huko Korogwe, Tanga, akitembelea katika eneo hilo la Mombo, ambapo ametembelea katika eneo hilo kupata ama kupokea ripoti ya ujenzi wa nyumba ya binti Mariam Titus Msagati ambaye ni mwenye ulemavu na kwa historia ambayo ni yenye kusisimua sana kupitia kipindi cha Wape Nafasi kutoka TBC1 kinachoongozwa na mtozi Tuma Proven Dandi. Waziri Mkuu aliweza kutazama kipindi hicho na binti huyo alitoa ombi kwa Waziri Mkuu amjengee nyumba. Ni mwaka jana, hiyo ilikuwa mwaka 2020 tangu mwezi wa tatu. Waziri Mkuu akaiona taarifa hiyo na akakitazama kipindi hicho, na yeye akafunga safari mpaka kwa Mariam na ambaye analelewa na bibi yake na kuzungumza naye na kutoa shukrani nyingi sana, akabidhi shilingi milioni 5 za kuanzia, na wadau wengine wameweza kuunga mkono juhudi hizo, na hatimaye leo nyumba inakabidhiwa, nyumba ya vyumba viwili, nyumba ya kupendeza kabisa, lakini pia na frame ya biashara ambayo itakuwa inamsaidia Mariam katika shughuli za kujiingizia kipato chake na kuendesha maisha kama kawaida. Yasemekana Mariam licha ya ulemavu wake alionao na ana uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo, na hicho ni kitu ambacho kinamfanya hata anafuatilia vyombo vya habari na kufahamu mambo ambayo yanaendelea, na alifikiwa na Tuma Proven Dandi na kuyaweka hayo wazi, na leo matunda yamepatikana kwa mkono huo wa serikali, na ni funzo tu kwamba ulemavu sio udhaifu. Wanasema wenyewe disability is not inability, na yamebainika hayo. Wakipewa uwezeshwaji mkubwa na kupewa thamani yao, kutambuliwa kama sehemu ya jamii, itakuwa ni fursa kubwa mno ya kuwafanya nao waishi katika jamii kwa heshima na adhama ambayo wanastahili kupewa kama binadamu wengine, kuliko vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika siku za hivi karibuni matukio ya kutumia wenye ulemavu katika kuombaomba mitaani na kuwafaidisha majahili wachache ambao wanakula jasho, lakini pia na kunyonya damu ya kundi hilo la kijamii. Kwa hiyo hii inatupa picha nyingine halisi ya namna gani tunavyotakiwa kuishi na watu wa makundi yote katika jamii ya Kitanzania. Mazungumzo ya Tume Provian Dandi mtozi wa TBC yametoa picha halisi pia ya namna ambavyo hatujui hatima yetu ya kesho. Tunapaswa kujaliana kwa kila hali na kwa kila namna, maana hakuna ajuaye kesho yake, na kuthaminiana kila ambapo inabidi na hata ambapo haibidi, lakini thamani ya mwanadamu haiwezi kulinganishwa kamwe na kitu chochote. Waziri Mkuu sasa anatazama ujenzi wa nyumba hiyo kwa vyumba vyake kwa ndani, namna ilivyojengwa, na hatimaye ataikabidhi kwa Bi Mariam Titus Msagati katika eneo hilo la Mombo, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Katika shughuli hiyo pamehudhuriwa pia na viongozi mbalimbali, na kama wanavyotazama anaonyeshwa kuna samani pia za ndani ikiwemo makochi hayo. Anaketi waziri mkuu na anapiga gumzo kidogo na Miriam kupata mawili matatu. Kama umetazama vyema na kama hata umechelewa, si vibaya kukumbusha kwamba Miriam hajaamini kile kilichotokea baada ya kuona nyumba ilivyo, akamwombea waziri mkuu na kiasi cha kumtoa chozi waziri mkuu. Ni jambo linagusa moyo sana na ni fasiri ya hali halisi tu kwamba tunapaswa kupeana nafasi katika maisha haya, maana kesho yetu majaliwa yake hayana ijara ndani ya uwezo wetu. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Leo unaweza kuwa mzima hapa, lakini ukatoka dakika sifuri, wanasema Waswahili, maisha yako yameyashikilia katika uzi mwembamba sana Mwenyezi Mungu, na baadaye ukaja kusikia mambo ambayo yanaweza kukutamausha, na kama ulikuwa utarajiayo, basi inabidi upate ufungue kurasa mpya kabisa wa maisha. Sio kwamba ni kutishana, ila ndio ilivyo hali halisi ya maisha, kwamba thamani ya mwanadamu, kuaminiana na kuthaminiana ni jambo lenye heri na tija kubwa. Tusikilize pengine mazungumzo haya ya waziri mkuu na Miriam, lakini pia na bibi yake Miriam.
Mtazamaji wa TBC1, miongoni mwa watu mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili kushuhudia namna ambavyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakabidhi. Pembeni yangu ninaye mkuu wa NIDA, mkuu wa vitambulisho vya taifa kwa mkoa wa Tanga. Karibu tuambie unajisikiaje, na wewe ni miongoni mwa wadau ambao wamechangia hapa ikiwemo kumsaidia Bi Mariam kupata kitambulisho.
Kwa kweli sisi, mimi kama msimamizi wa Tanga, msimamizi wa NIDA mkoa wa Tanga, ninasikia faraja sana kwamba mlemavu ambaye amekabidhiwa nyumba na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasi tumeweza kumkabidhi kitambulisho cha taifa. Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu nasi tumetekeleza jukumu letu la kuhakikisha Bi Mariam naye anapata kitambulisho cha taifa ambayo itamsaidia katika shughuli zake mbalimbali. Umeona hapa amepewa fremu, atafanya biashara, maana hiyo namba itamsaidisha pia kuweza kupata TIN namba yake kwa ajili ya kupata kuendelea na biashara. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, ni mambo yanayoendelea huko Mombo, Korogwe, Tanga, na Mariam akiwa ameshateta na waziri mkuu ndani mwake sasa hivi. Nyumba hiyo imegharimu kiasi ya milioni 47 na laki 3, na licha ya kupewa nyumba hiyo pia ametafutiwa cheti chake cha kuzaliwa, lakini pia kitambulisho cha taifa NIDA. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri sasa hivi. Kama hiyo haikutosha, majirani ambao wanazunguka eneo hilo pia wamepata fursa ya kuneemeka na uwepo wa Mariam katika eneo hilo, na baadhi ya watu ambao wamepata hati za maeneo yao ni watu wanne, lakini pia kaya zaidi ya 20 zikipata umeme. Waziri mkuu sasa anaongea.
Korogwe oye! Wanamombo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Korogwe, na leo hii nimekuja na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Tumeandamana pia na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa, wilaya ya Korogwe hapa. Lakini nimefurahi sana pia kwamba wananchi wa wilaya ya Korogwe na hasa hapa Mombo mmejumuika nasi kwenye tukio hili muhimu la mtoto wetu Miriam. Kwanza kabisa Wanamombo, nimekuja na salamu zenu.
Hello.
Mtazamaji, kuombe radhi kwa taabu hiyo ya sauti ambayo imekorofisha kidogo waziri mkuu wakati akiongea. Sasa tumsikilize, mambo yamerejea vizuri.
Nije niwasalimie wananchi wote mlioko hapa, pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu. Tukio hili ni kubwa.
Ahmed.
Pia nilimjulisha na makamu wa rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba nakuja hapa kuja kumkabidhi nyumba Miriam.
Haya. Hapo. Hapa.
Makamu wa rais ameguswa sana, naye pia amenituma kuja kuleta salamu zake kwenu wote mlioko hapa. Makamu wa rais anawasalimia sana. Viongozi hao wote wawili wamenituma pia kumsalimia Miriam na bibi yake. Kwa Miriam, pokea salamu kutoka kwa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, anakusalimia sana. Makamu wa rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakusalimia sana. Hawa viongozi wote wanakutakia maisha mema yenye afya nzuri, lakini pia mafanikio kwenye shughuli zako zote za kila siku. Miriam, pokea salamu zao. Ndugu wananchi, sio nyie tu, hata mimi leo nimehemewa. Sikutarajia kuona hiki kitu. Nilipokuwa kwenye gari namuuliza kwa mkoa, nyumba yenyewe ndio hii, ndio hii, kwa uzuri wake na kwa namna ambavyo nimeiona, sikutarajia kabisa kabisa kabisa. Leo hii tuko hapa, Miriam ni mtoto wetu mwenye mahitaji maalum. Serikali hii inathamini Watanzania wote wenye mahitaji maalum, na jambo kubwa alilolifanya Rais ni kuunda wizara maalum inayosimamia, inayoratibu, inayofuatilia mwenendo wa maisha ya kila siku ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Na wizara hiyo iko ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu inahusika kwenye eneo hili lote, na ndio kwa sababu tumeagiza na vyombo vyetu vyote pale ambapo kuna fursa ya ajira, basi na wao pia wenye mahitaji maalum waangaliwe kupata nafasi za kuajiriwa. Bwana Dandu amesema hapa kwamba mimi ni mlemavu wa miguu iliyotokana na ajali ya gari, lakini bado nina akili na mikono inafanya kazi, ninaona, ninasikia. Kwa fursa za ajira pia wanazo wenye mahitaji maalum kama ndugu yetu Dando, lakini pia hata mtoto wetu, mdogo wetu, dada yetu Miriam. Ndugu Tanzania, pamoja na mpango wa serikali, si kwamba serikali pekee inaweza ikawahudumia hawa. Kila mmoja popote alipo na uwezo alionao, lazima hawa tuwahudumie. Leo niko hapa mbele yenu, nimekuja kufanya kazi ya kupokea. Nimeshapokea nyumba hii, lakini nitafanya kazi ya kukabidhi nyumba hii hapa hapa mbele yenu. Historia ya jambo hili ni kama ambavyo amelianzilisha mtumishi wetu wa TBC Bwana Dandu ambaye yuko hapa, aliamua Tumia nafasi yake na taaluma yake kuanzisha kipindi cha Wape Nafasi, na nimemuona maeneo mengi, na mimi nimekuwa namfuatilia sana. Moja kati ya eneo ambalo niliona kwenye kipindi cha TBC ni pale ambako alikuwa anafika Mombo, wanamshusha kwenye gari yeye mwenyewe, wakamsindikiza akafika kwenye nyumba, kumbe ndio nyumbani kwa Miriam, akakutana na Miriam. Miriam alipopata nafasi ya kusema, pamoja na yote aliyosema, akasema namuomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa jina aje aone namna kunisaidia. Mimi nilikuwa nasikiliza kwenye TBC, ilinigusa sana, nikaiweka ile kwenye kumbukumbu zangu. Nilipopata ziara ya mkoa wa Tanga, tena naenda Lushoto, nikasema kuna binti yuko Mombo anaitwa Miriam, nitapita. Nikamwagiza mkuu wa mkoa afuatilie aone huyo Miriam anakaa wapi, na maafisa wangu waandae ziara ya kufika hapo nyumbani kwake niweze kuonana naye. Nikafanya hivyo, nikafika mpaka kwa Miriam. Akarudia tena, kwanza akamshukuru rais, akaishukuru serikali yote, lakini akaniambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuita uone mahali ninapoishi, napata shida hapa hapa kwenye chumba hiki ndio kila kitu, hapa hapa tunapika, hapa hapa tuna, yani kila kitu, alafu napata shida hata kwenda huko. Basi nilikuwa na kidogo milioni 5, nikasema chukua hizi. Lakini nilipomkabidhi bibi, kwa maana Miriam, nashukuru nilikuwa na mwenyekiti wa kijiji pale. Nikamwambia mwenyekiti wa kijiji, njoo hapa, sijui yuko wapi mwenyekiti wa kijiji, naomba asogee hapa tafadhali, njoo hapa. Nikamwambia mwenyekiti wa kijiji, nakabidhi milioni 5, dada yetu, mtoto wetu Miriam atafutiwe eneo la kujenga, tumjengee nyumba, na nyumba hiyo iwe na angalau vyumba viwili, chake Miriam na cha bibi yake. Lakini pia nyumba hiyo iwe na choo cha ndani na jiko la hapo hapo, ili akitoka chumbani anaenda jikoni, anaenda chooni kama itakuwa ni lazima, basi anarudi anakaa, wanakaa hapo hapo. Leo hii nimekuja kukuta nyumba kubwa ambayo sikuitarajia kuikuta, nyumba ambayo tayari mahitaji yake yote. Kwanza imepata hati, hati ambayo inamtaja Miriam mwenyewe, na kwenye hati kama kawaida na kuna picha yake, maanake hii ni hati iliyokamilika kwa ajili ya Miriam. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kumkabidhi hati hii Miriam, ikiwa ni alama ya kuashiria kwamba sasa nakabidhi nyumba kwa Miriam.
Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa anakabidhi ile hati kwa Bi Mariam, maalum kabisa kwamba tayari nyumba ni ya kwake pamoja na bibi yake, na kuanzia sasa wanaweza kuingia na kuendelea kuishi humo. Nyumba hiyo ina samani zote za ndani ambazo zimewekwa hapo.
Hii ni hati yake, kwa hiyo nyumba sasa ni mali yake, na tumeingia huko ndani, kuna eneo la kukaa zuri, tena amemwekea na TV kabisa na kingamuzi cha Azam.
Tumsikilize Waziri Mkuu.
Atakuwa anaangalia michezo mbalimbali. Maana sitaki kusema unayotaka kuyasema. Sasa mimi sijui kama Miriam ni mpenzi wa Simba au la. Anaweza kuwa Yanga, Azam na Mungu, vitu vya namna hiyo. Miriam mwenyewe anajua. Lakini mbili, ameandaliwa chumba chake na tayari kina kitanda na godoro. Kimeandaliwa chumba cha pili cha bibi yake, kitakuwa na kitanda na godoro, vitaletwa kwa haraka sana mchana huu wa leo. Miriam chumba chake kina choo cha humo humo ndani, kwa hiyo atakuwa anatoka chumbani anakwenda chooni huko huko ndani kwake.
Bibi ana choo cha jumla pamoja na wageni ambacho pia yeye atamudu kwa alivyo, anaweza kufika vizuri, lakini kina jiko na eneo la maji. Kwa hiyo kila kitu kitaishia jikoni, na kuna mlango wa nyuma kwa ajili ya kukatakata vitunguu na vitu vingine. Jamani, kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa usimamizi wako na wale wote wasaidizi mpaka mwenyekiti wa kijiji hapa na jamii, mmefanya jambo kubwa sana. Nyumba hii kwenye mpango wa uchoraji, wataalamu wetu mainjinia wamefikiria mbali sana, wakaamua kuweka eneo la shughuli zake za kila siku. Hii sura hii kule kwetu sisi tunaona mitaani kule ni kama duka au mahali pa kufanya biashara. Kwa Miriam anao uwezo wa kuwa mjasiriamali, anaweza kuanzisha biashara yoyote, na kama ataanzisha biashara, majirani ndio wateja wetu nambari moja. Naamini hilo halitaharibika. Lakini nirudie tena kusema namshukuru sana Bwana Dando kwa kulianzisha na kuonyesha. Bwana Dando amefanya kazi hiyo kubwa. Nimeenda naye yeye kama maeneo mawili hivi. Tulikuwa na kijana yuko Tabata, ametoka mkoani Singida, hana wazazi mjini, kapata tatizo la mgongo, alikuwa hawezi kusimama, anatambaa, akawa anaomba matibabu, tulimpeleka Muhimbili, amekaa pale anatibiwa, akafanya operation bure. Bahati mbaya tu operation haikwenda vizuri, baadaye maumivu yalikuwa makubwa, ametangulia mbele za haki. Lakini TBC pia mliti kupitia Bwana Nago, yuko mtu mmoja alikuwa na kibanda, alikuwa ananyang'anywa ardhi mahali. TBC wakaenda hapo wakamuona na kibanda kimoja kimeharibika haribika hivi, tukamtafutia kibanda tukaboresha, kikajengwa, akawa anaishi. Na chanzo ni sister wa kanisa Katoliki ambaye alienda pale akawa anaomba msaada aungwe mkono na wengine kuwasaidia. Tukafanya hivyo, yule kijana bado anapata makazi kwenye eneo hilo, na sister yule namuona anaendelea kwenda kumsalimia salimia. Nataka niwaambie serikali hii inawajali Watanzania wote bila kujali hali zenu, na tutaendelea kufuatilia mwenendo kwa sababu wizara ipo, lakini wadau ambao wameona waanzishe vipindi maalum wapo kama Bwana Dando kutoka pale TBC na wote ambao wenye fursa ya kuweza kusaidia watu wengine. Kwa ujenzi wa nyumba hii naomba niwashukuru wafuatao. Kwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye pia siku nilipokuja hapa tulikutana naye na amesimamia, na yeye pia ametoa mchango wake mkubwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo nawashukuru sana, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa sababu pia wewe umesimamia kazi hii na hawa wafuatao wamefanya kazi kubwa. Ujenzi wa msingi, fundi Edic Shekimweli amefanya kazi kubwa sana, hongera sana. Lakini pia ujenzi wa boma, huyo huyo Bwana Shekimweli amefanya kazi kubwa sana. Swala la upauaji, tukamwomba Bwana Drostan John ndiye aliyepaua jengo hili, kwa kweli tunakushukuru sana. Uwekaji wa madirisha, milango, mafundi wote kutoka hapa ufundi Mbugai Lushoto chini ya Wizara ya Afya ambayo pia amechangia. Umaliziaji wa kila kitu hapa, tumeona namna ambavyo mafundi kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii ufundi Mabugai Lushoto nao wamechangia sana, tunawashukuru. Kazi ya kuweka nyaya za umeme zimefungwa na fundi kutoka chuo hicho hicho chuo cha Maendeleo ya Jamii Mabugai, lakini wameleta TANESCO, wameleta nguzo, tayari umeme unawaka, nimeona huko ndani, tuwapigie makofi na wenyewe.
Lakini pia mamlaka yetu ya maji RUWASA ya hapa Korogwe vijijini nayo pia ameleta maji hapa, tuwashukuru. Ujenzi wa miundombinu ya maji na maeneo yote haya umefanywa kazi na Chuo cha Maendeleo ya Wananchi. Ndugu wananchi ambao mpo hapa, niendelee kuwashukuru kama nilivyosema, nyumba hii ambayo imefikia thamani ya shilingi milioni 47 ni zaidi ya ile milioni 5 iliyoitoa. Waliochangia, kwanza katibu mkuu kiongozi Balozi Injinia John Kijazi alitoa milioni 3. Tumshukuru sana Mheshimiwa Balozi, naye ni mwenyeji wa wilaya hii ya Korogwe. Kumbe aliona kwenye TV akatoa mchango wake. Lakini mkuu wa mkoa wa Tanga alitoa milioni 1,200,000. Mfanyabiashara wetu kutoka Dar es Salaam Bwana Honera alitoa shilingi 200,000, tumpigie makofi. Mfanyabiashara wetu Sheshe Nkwizu wa hapa mjini Mombo alitoa 150,000. Mfanyabiashara wetu Bwana Meki Oshayo kutoka hapa Mombo alitoa changia 100,000. Kikundi cha vijana wa stendi ya Lushoto Mombo walitoa shilingi 50,000. Kwa kweli tunawashukuru sana vijana wa stendi kwa mchango wenu. Lakini pia wako ambao wamechangia vifaa vya ujenzi ikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya dada yetu Mheshimiwa Kisa, tupigie makofi. Kiwanda cha saruji kilileta mifuko 300 yenye thamani ya milioni 4. Mkuu wa wilaya ya Korogwe kama ambavyo nimesema amesimamia sana pia pamoja na kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa safi akishirikiana na wananchi majirani wote. Tunawashukuru sana, jipigieni makofi wananchi wote majirani. Mheshimiwa mbunge wetu wa Korogwe vijijini mwanasheria Timotheo Mnzava alitoa bati 100. Mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe Bwana Kwame Daftari naye alitoa milioni 2,700,000 na akaongeza pia magrili ya madirisha. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe ndugu Nicodemus Bei alitoa samani za ndani ambazo ni mapazia, jiko la gesi, feni. Jamani, ndani huku kuna feni. Vyote hivi vina thamani ya shilingi 300,000. Tunashukuru sana. Mfanyabiashara wa Mombo ndugu Omari Kimosa amesaidia sana mashine yake ya kufyatulia matofali, lakini pia umeme pamoja na maji bure ili kuwezesha kufyatua matofali kwa gharama ndogo. Tunakushukuru sana kama uko hapa. Mfanyabiashara Bwana Meki Oshayo maarufu Masawe, naye pia jirani wa hapa, ambaye pia aliweza kushiriki katika kutoa saiti hii kuwa store ya kutunzia vifaa hivi, na ametunza vifaa hivi kwa uaminifu mkubwa. Tunakushukuru sana. Lakini pia TANROADS mkoa wa Tanga wao walitoa kokoto tripu 4 kwa ajili ya kufanya eneo hili kuwa na thamani kama ambavyo mmeona. Tunashukuru sana TANROADS, kiwanda cha Mkonge Mazinde Estate pamoja na wafanyabiashara ndugu Tadeo Tesha, ndugu Agrey Laswai, ndugu Omar Hassan Kimosa tusaidia magari yao kwa ajili ya kufanya kazi za hapa na gharama ndogo ndogo kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa mawe na vitu vingine. Tunawashukuru sana popote mlipo. Mfanyabiashara ndugu yetu Biashura Chuma alitusaidia kutunza mifuko yote ya sementi kwenye nyumba yake. Kwa kweli kitendo cha kutunza mifuko yote ya saruji na ikaja hapa kujenga nyumba hii kama leo unavyoiona, lazima tumshukuru mama yetu Ashura ili na shukrani hizi pia ziweze kumwendea. Lakini pia alituongezea shilingi 100,000. Mkulima wa mkonge Bwana Hamadi Dege alijitolea gharama kutafuta mafundi kwa ajili ya kujenga shimo la choo na alitoa mifuko 11, mifuko 11 ya gypsum powder kwa ajili ya kazi hii. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Mkuu wa chuo cha maendeleo ya Mabugai, kama ambavyo nimesema, Engineer Aidan Alex alitupatia mafundi kutoka chuoni kwake, wahandisi wake akiwemo mhandisi Nkuu Erasmus, mhandisi Lola S. Kamage, mhandisi Fredrick H. Mguji ambao walitusaidia sana kutumia ufundi wao kufanya kazi hapa. Hatua ya mwisho, jumla ya shilingi milioni 5,120,000 zimetumika. Tunawashukuru sana mkuu wa chuo, injinia na stafu wote. Bodi ya Katani Tanzania ambayo pia makao makuu yake yako Tanga, wametoa samani za ndani, kitanda, godoro futi 5 kwa 6, wamenunua television, kingamuzi cha Azam, sofa seti moja, meza kioo ya kuwekea kunywea chai, stuli zake kwa jumla shilingi 1,769,000. Mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi wa bodi ya Mkonge tunawashukuru sana kwa mchango wenu. TANESCO Lushoto ndio walioleta miundombinu na wao wameweka mchango wao wa milioni 3. Tunawashukuru sana TANESCO. Mamlaka ya maji kama nilivyosema mwanzo, kufunga funga mabomba kote huko na kujenga laini kwa thamani ya shilingi 2,835,500. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Diwani Mombo Idi Mkaoneka alijitolea kuleta matirio mbalimbali na kusimamia ujenzi wa hapa. Mheshimiwa Diwani, popote ulipo, tunakushukuru sana. Kumbe ndio umevaa suti ya gharama kubwa eh? Oh, nashukuru sana Mheshimiwa Diwani. Safi kabisa Mheshimiwa Diwani. Lakini pia vijana wa UVCCM Mombo walijitolea kusafirisha baadhi ya tofali 200 kuleta hapa eneo la ujenzi, lakini ambapo usafiri waliutoa wao, na kwa kweli tunawashukuru sana umoja wa vijana wa hapa Mombo, tunawashukuru sana. Naomba tu niwatamke wote, ndio furaha yangu kwa mchango wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji hiki ambaye pia uko hapa, kwa kweli yeye ndio mwanzilishi aliyekabidhiwa mzigo wa awali na kusimamia upatikanaji wa viwanja na kushirikiana na afisa tarafa wetu mpaka tukapata eneo hili. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji kwa pamoja na afisa tarafa wetu ambaye amefanya kazi kubwa ya usimamizi wa kila siku na kutoa taarifa kwenye maeneo mbalimbali. Tunakushukuru sana afisa tarafa kwa kazi nzuri ulioifanya, bila kuwasahau majirani wa hapa ya dada yetu Miriam ilipo. Majirani mmeshiriki sana hapa kusaidia nyumba hii kusimama kama ambavyo ilivyo hapa. Tunawashukuru sana majirani wote kabisa kabisa, tujipigie makofi. Kazi mzuri mmefanya. Lakini pia viongozi wote wa Mombo ambao pia nimeshawataja pamoja na wajumbe wa serikali wa mtaa huu ambao pia mmefanya kazi vizuri, na baadaye mlitoa na fedha pia shilingi 300,000 ili kuongezea nguvu za maandalizi haya. Wananchi wa Fune na wananchi wa Mombo kwa ujumla wamekuwa wakishiriki shughuli mbalimbali kama ambavyo nimesema, lakini leo hii waandishi wa habari na wao wametoa mchango wao kutoka vyombo vya TBC, Channel 10, ITV na Nchi Yetu TV ambayo iko hapa. Tunawashukuru sana na vyombo vyote ambavyo mnaendelea kurusha tukio hili na kupeleka ujumbe huu maeneo mbalimbali. Kwa kweli mimi binafsi nawashukuru sana kwa mchango ambao mmeutoa kuhakikisha kwamba jambo hili leo linakamilika. Miriam ni kijana wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amehakikisha anapata huduma Miriam kuanzia sasa moja kwa moja. Kwanza ametafutiwa cheti cha kuzaliwa ili kiendelee kusaidia kutambulika maeneo mbalimbali. Naomba nimkabidhi cheti chake cha kuzaliwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakabidhi cheti cha kuzaliwa kwa Bi Mariam.
Bi Mariam aliyezaliwa Mombo Health, kituo cha afya cha Mombo. Baba Bwana Titus Ramadhani Msagati, Mama Priska Solomon Shemdolwa aliyezaliwa mwaka 1994. Kwa kweli Miriam tumpigie makofi kwa kupata cheti. Lakini pia sasa hivi tuna ule wito wa watu kwenda kujisajili NIDA kupata cheti cha utaifa, kitambulisho cha taifa. Tayari Miriam Titus ameshapata kitambulisho chake cha uraia na sasa naomba nimkabidhi. Sasa anaweza akaamua kutafuta mtandao wa simu na atasajili kupitia kitu chake, kitambulisho chake na huduma nyingine zote. Naomba nimkabidhi Miriam kitambulisho cha taifa. Mwisho nimshukuru sana bibi yake ambaye anamtunza. Bibi amefanya kazi katika mazingira magumu ya kumtunza Miriam.
Pale alipokuwa naishi, ile nyumba ilikuwa haikidhi mahitaji ya Miriam, lakini bibi alifanya kazi hiyo. Bibi ndiye alikuwa anaandaa chakula peke yake. Bibi ndiye alikuwa anambeba Miriam kumpeleka huko. Bibi nilipomkuta mie alionyesha sura ya huzuni, lakini baadaye akabadilika akaonyesha sura ya matumaini. Leo hii bibi na yeye tunamhamishia hapa, akae hapa ndani na chumba chake tayari, kama kitanda kinakuja wakati wowote ule. Wito wangu majirani, wana Mombo, wana Korogwe na Watanzania wote, yeyote anayeguswa kwa wenzetu wote wenye mahitaji maalum, hata pia na Miriam, tuendelee kuwasaidia, tuendelee kuwahudumia. Wanahitaji huduma zetu. Mungu ndo aliyeumba haya yote, hakuna ambaye alitaka. Na sisi pia ndio walemavu watarajiwa, lazima tujitengenezee utaratibu wa kuishi hapo baadaye. Tuombe Mungu wote, Mwenyezi Mungu atujalie afya, lakini atuepushe na madhira yote, tuendelee vizuri. Miriam na bibi, nyumba ndo hii. Ukitaka kuingia sasa hivi juu yako. Kwa hiyo bibi kahamishe huko, vifaa hamia nyumbani, nyumba imekamilika. Kabisa bibi. Kwa hiyo eneo ndo hili hapa, majirani zako ndo hao, Miriam ni huyu. Sasa jamani, Bwana Dando alinipa fedha hapa, nikitaka kuondoka nazo bwana, mambo haya. Amenipa hii fedha shilingi 100,000, anasema Miriam, ametengenezea eneo hili, lakini vizuri hapa akawa na shughuli ya kufanya. Na Miriam huwa anapenda sana kusoma vitabu. Nilipomkuta siku anasoma Biblia wakati wote, akitaka kupata kukaa nje basi atakaa nje hapa na kabiashara ambako kitakao kimeandaliwa ili aweze pia kujikimu huko ndani, na sisi tutakuja kununua hapa. Sasa tunahitaji mtaji. Bwana Dando ameanzilisha shilingi 100,000 na mimi nitaongeza 500,000. Haya, yeyote aliyeguswa karibu hapa, yeyote anayeona inafaa chochote, shika tu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe tunakuamini sana mama, huna shida, basi mkabidhini mkuu wa wilaya hapa, mwishoni atatuambia tumepata. Oh, Mheshimiwa diwani tunashukuru. Shilingi 30,000, kamanda jeshi 10,000, shehe wetu Alhaji shilingi 50,000, chama 60,000, 20,000. Diwani wa kata ya Mkomazi. Mheshimiwa diwani, kumbe shapata udiwani. Mheshimiwa waziri 200,000, tumpigie makofi Mheshimiwa waziri 200,000. Mwenyekiti wa halmashauri ametoa 15,000. Jirani ametoa shilingi 20,000. Jamani. Mkurugenzi wa bodi 100,000. Naibu katibu mkuu wa ardhi Bwana Mkapa ametoa 100,000. Afisa kazi shilingi 20,000. TARURA shilingi 20,000. Halmashauri inatoa 1,000,000. Msagari mkoa, diwani viti maalum shilingi 10,000. Mjumbe wa bodi Bwana Fundikira shilingi 30,000. Naibu katibu mkuu wa kilimo shilingi 100,000. Ardhi, afisa ardhi shilingi 30,000. Jirani yetu Lowassa, mamlaka ya maji shilingi 20,000. Mwandishi wa habari shilingi 5,000, tumpigie makofi mwandishi wa habari. Afisa ushirika wilaya shilingi 20,000. Mwanasheria wa serikali 30,000. Jamani. Msaidizi wa katibu mkuu shilingi 20,000. Mama yetu maji Lowassa shilingi 10,000. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi 10,000, 20,000.
Katibu wa wazazi mkoa 10,000, NIDA mkoa 20,000. Jamani mambo jamani. Mrajisi wa taifa shilingi 30,000, tunashukuru. Katibu tawala wa mkoa shilingi 100,000. Kamanda Staff Sergeant shilingi 30,000, mpiga picha wa Dandi shilingi 10,000, tunakushukuru tena. TANESCO shilingi 20,000, afisa maendeleo ya jamii shilingi 20,000, TAKUKURU shilingi 20,000. Nashukuru sana. Mzee wetu mzee mkulima shilingi 5,000, nashukuru sana. Mwenezi mneki mkoa wa Tanga shilingi 100,000, tupige makofi. Mwandishi wa Global. Oh, Global kwa hapa. Haya, Global wako hapa shilingi 10,000. Umwagiliaji mkoa shilingi 20,000. Aha, afisa mkoa Jipsa shilingi 20,000. Msaidizi wa ofisi ya waziri mkuu 200,000. Mheshimiwa mbunge anaongeza tena 300,000. Mheshimiwa mbunge hongera sana. Jao tumpigie makofi. Nani? Sawa sawa. Umamiaji wilaya shilingi 10,000. Katibu wa diwani shilingi 5,000. Vizuri. Mhandisi mchoraji ametuongezea tena fedha shilingi 10,000. Swai mfanyabiashara shilingi 20,000. Kamanda wetu wa zimamoto shilingi 10,000. Haya. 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 Mheshimiwa mkuu wa mkoa 400,000. Za kwangu nakabidhi hapa hapa. Nilisema shilingi ngapi? 500,000. Vizuri sana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendesha harambee hapa ya kumsaidia Binti Mariam kwa ajili ya eneo hili la duka ambalo wamemjengea. Naona watu mbalimbali wametoa michango na harambee hiyo ikiongozwa na yeye mwenyewe ametoa shilingi 500,000 pamoja na viongozi wengine mbalimbali, lakini naye mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ametoa shilingi 400,000.
Diwani viti maalum.
Hivi sasa fedha hizo zinahesabiwa kabla ya kutangazwa kile kilichopatikana.
Aha, yuko pale. Oh, tunashukuru sana. Shilingi 10,000. Tunakushukuru sana Mheshimiwa diwani. Lakini mwishoni tutapata salamu kutoka kwa Miriam. Haya, mmalize kwa hesabu wakati tunaendelea.
Wakati mkuu wa wilaya anaendelea na pamoja na afisa tawala kwa zoezi la hesabu ya kile kilichopatikana kwa Bi Mariam, kabla ya Bi Mariam kupewa nafasi ya kuweza kutoa zile shukrani zake katika haya ambayo yamefanyika. Kama nilivyokuambia awali, viongozi mbalimbali wako katika maeneo haya, lakini pamoja na wananchi tunao maeneo haya. Pembeni yangu ninaye baba. Baba, unazungumziaje tukio hili?
Mimi nashukuru kwa kitendo cha kuguswa na Waziri Mkuu kutoa mchango na kuhamasisha jamii, na viongozi wengine wajitahidi kuwa na mwongozo. Mimi naitwa Bazili Nyambele. Na viongozi wengine wana moyo wa kutembelea na kuhamasisha watu kama kusaidiana katika mazingira haya.
Asante. Mariam ni mama, tunaona kuna kina mama hapa.
Korogwe oye!
Waziri mkuu ameshatoka tayari, tumsikilize.
Mombo oye! Haya, kumbe shughuli hii iko hewani na mama yetu makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatufuatilia, ameomba pia awasalimie tafadhali.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tumsikilize, amepiga simu.
Mheshimiwa, tayari wanamombo wanakusikia. Karibu. Halo?
Halo, halo, Waziri Mkuu.
Ndiyo Mheshimiwa Makamu, tunakusikiliza.
Hongereni sana, hongereni sana, naona kazi inayopita hapo.
Mama.
Naomba nikupongeze wewe pamoja na uongozi wa mkoa na wote walioshiriki hilo zoezi.
Nashukuru.
Lakini nami nataka nimchangie Miriam.
Ndiyo. Tunaendelea kukusikiliza Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Nitamwekea Miriam milioni 5.
Oh.
Hii ni nyumba ile kubwa kabisa.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, wasalimie wote, msalimie sana Miriam.
Asante, asante. Na Miriam naye anakusikia.
Namuona Miriam na bibi, wasalimie sana.
Miriam anakusikia.
Halo, halo, shikamoo. Halo,
Anakusalimia Miriam.
Halo Miriam, hujambo?
shikamoo, shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Nzuri za huko?
Halo Miriam, hujambo?
Jambo za huko?
Marahaba, habari yako?
Sijambo.
Njema njema, na bibi ya jambo.
Ajambo, nimefurahi kukusikia.
Salama, tunachapa kazi, hongereni sana.
Haya, na wewe pia.
Haya, Mungu akusimamie Miriam.
Na wewe pia, Mungu akubariki.
Haya, asante.
Haya.
Mombo oye! Mheshimiwa Makamu oye! Asante sana, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Makamu.
Waziri Mkuu alikuwa akizungumza na makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye naye ametoa mchango wake wa shilingi milioni 5 kwa ajili ya binti Miriam ambaye leo hii anakabidhiwa nyumba yake yeye pamoja na bibi yake, na nyumba hii pamoja na samani zake za ndani ina mchango au ina thamani ya shilingi milioni 47. Na waona wananchi mbalimbali ambao wamejongea katika eneo hili. Pembeni yangu ni nao akina mama. Mama, unazungumziaje tukio hili?
Be,
Unazungumziaje tukio hili?
nimefurahi sana kuona wananchi wote tumekusanyika, eh? Wananchi wote tumekusanyika kwa kumuona mtoto wetu Miriam.
Asante mama, karibu tuambie umejisikiaje?
Najisikia raha sana kwa kumuona mamangu Mama Miriam amefaidi sana na kufurahia naye hii kitu tumeifurahia kwa kweli. Tunashukuru sana.
Mnasemaje, mtampa ushirikiano katika eneo hili?
Tutampa ushirikiano maana tuko naye pamoja nasi.
Unaiambiaje serikali inavyojali wanyonge na watu wa aina mbalimbali?
Tunaombea tu azidi kutujali hata sisi walio wanyonge.
Asante sana. Hawa ni wananchi wa eneo hili la Mombo ambao ni majirani zake na Miriam. Hesabu zinaendelea kuchukuliwa, lakini baada ya hapa waziri mkuu ataenda katika kuwatembelea baadhi ya wakulima wadogo na mgunduzi wa mashine maalum ya kutengenezea korona za mkonge. Na baada ya hapo atakwenda kule wilayani Mkinga ambako chuo cha askari pamoja na maafisa wa jeshi wa uhamiaji kimejengwa eneo lile la Mkinga. Ni kozi ya kwanza ambayo inaanza, na hii itasaidia wale wote maafisa wa uhamiaji pamoja na askari kwenda pale kusoma katika eneo lile. Siku ya tatu ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Tanga. Kama unavyosikia kelele za wananchi wangali wanafurahi. Lengo kuu lilokuwa limemleta mahali hapa pamoja na hili la kuzindua nyumba ya Mariam, lakini pia kufuatilia ule ufufuaji wa zao la mkonge ambao serikali imeipa kipaumbele zao la mkonge, na zao la mkonge ni miongoni mwa mazao 7 ya kimkakati hapa nchini. Mpaka kufika mwaka 2025 serikali imeadhimia basi kuwa inavuna tani milioni 1.5 kwa mwaka za mkonge. Miaka ya nyuma baada ya Brazil, Tanzania tulikuwa ni nchi ya pili ambao tulikuwa tunatoa tani za mkonge 200,000 kwa mwaka, lakini hivi sasa tumeshuka mpaka kufikia tani 36,000 tu. Lakini kwa nguvu zote serikali ya awamu ya tano imeazimia basi kuhakikisha kwamba haya yote inayafanya kwa ukaribu sana. Hebu tuwasikilize watu mbalimbali ambao wako maeneo haya na ambao wanaendelea kupata burudani au kutoa burudani katika eneo hili. Tuwasikilize kina mama ambao wanaimba hapa kwa ajili ya kutoa burudani.
Na Samia ni maua, na Samia ni maua, na Shigela ni maua, na Kisa ni maua, na Kisa ni maua, madiwani ni maua, kina mama ni maua, kina mama ni maua, tena wanapendeza, tena wanapendeza. Kina mama ni maua, kina mama ni maua, tena wapendeza. Na Mombo ni maua, na Korogwe ni maua, na Korogwe ni maua. Korogwe hoye!
Asante sana mtazamaji wa TBC, bado tungali katika eneo hili la Mombo, mahali ambapo viongozi mbalimbali wapo kwa ajili ya kushuhudia kule kukabidhiwa kwa nyumba ya Bi Mariam, nyumba yenye vyumba viwili pamoja na sehemu ya duka, lakini pia pamoja na eneo ambalo Mariam ataweza kupumzika. Tunao viongozi hapa wa shirika la umeme nchini TANESCO ambao wao wametusaidia kuleta miundombinu mahali hapa. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Kasim Rajabu, ni manager TANESCO wilaya Lushoto pamoja na Korogwe. Kwanza tunashukuru kwa kufanikisha hili tukio kwa mwenzetu mlemavu kupata mahitaji ya nyumba pamoja na miundombinu mingine yoyote ikiwemo umeme pamoja na maji. Kwa hiyo sisi kama wadau tulijitokeza na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 3 kwa ajili ya kufikisha huduma ya umeme kwenye eneo hili.
Asante sana. Hawa ni kutoka shirika la umeme nchini TANESCO, lakini nyumba hii iko katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe vijijini. Tunaye mkurugenzi wetu hapa wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe vijijini. Karibu mkurugenzi, utuambie, kwa sababu tunafahamu kwamba kazi kubwa umeifanya pamoja na usimamizi na kutoa michango mingine, lakini bado Mariam ni mwananchi wako katika eneo lako.
Mombo oye!
Nini ahadi yako?
Mombo oye!
Asante. Tumsikilize waziri mkuu, amerejea tena.
Jamani, mambo yanazidi kuwa mazuri.
Tumsikilize waziri mkuu. Tumsikilize Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amerejea tena mahali hapa.
Mombo oye! Mombo oye! Baada ya makamu wa rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nimepata simu kutoka kwa mkuu wa nchi, anasema naye ameona, lakini sasa yuko kwenye mkutano, lakini ameagiza wasaidizi waniambie kwamba na yeye anachangia shilingi milioni 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, anamchangia Miriam shilingi milioni 10. Haya, baada ya mkuu wa nchi kufunga pazia hili, manake dau hili kubwa, kama kuna anayeweza akapita hapo aje tu.
Na kwa kuwa sasa tumefikia hatua mzuri, naomba tupate sasa jumla ya fedha ambazo tumechangia hapa wananchi, alafu tumie utaratibu ule ule wa kwenda kuziweka mahali salama. Mheshimiwa DC.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kweli jambo hili ni la kimungu sana. Tunakupongeza sana. Makofi mengi kwa baba. Natangaza tulichokipata. Tumepata jumla ya milioni 18,900,000 pamoja na mchango wa Mheshimiwa Rais.
Aha. Hiyo ndio fedha iliyopatikana. Nyingine zitaletwa ile milioni 5 na ile milioni 10 na hizi ambazo zimechangiwa hapa ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 3. Ndugu, sasa fedha hizi andika hapa jumla. Ziandike. Ndugu wananchi, nilipokuwa napita huku nyuma nimekuta kumbe mafundi wetu kwa mujibu wa ramani wamejenga msingi wa kuendeleza vyumba kadhaa ambavyo mtu yoyote atakayeamua kuja kukaa hapa na binti yetu Miriam anaweza kupata nafasi. Eneo hili wala sio la gharama kubwa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anao wadau wengi mkoani Tanga. Alipowasiliana nao walionyesha nia, wangetaka kuja hapa, lakini na sisi tunatoa wito kwao waje watuchangie ili tuendelee na kukamilisha kule nyuma. Nao kama vile kampuni ya GBP ambayo inafanya shughuli zake mkoani Tanga, iko kampuni ya Tanga Cement ambayo pia inafanya shughuli zake mkoani Tanga, wako wadau wa Nelikanti ambao pia wanafanya kazi zao hapa Tanga, alafu pia Kilimanjaro Cement. Wote hawa ni wadau ambao na wao wanafanya shughuli zao hapa mkoani Tanga. Kwa hiyo nitoe wito kwao washirikiane nasi kupitia mkuu wetu wa mkoa ili tuendelee kuratibu tumalizie mabanda hayo, basi tukipata mmoja wawili kuja kuweka hapo hiyo miundombinu ili waweze kuishi, wanakuwa majirani nambari 1 wa Miriam. Miriam, kama ambavyo umesikia viongozi wa kitaifa, rais wetu, makamu wa rais na majirani zako wote hawa, inawezekana una la kusema, sio aseme bibi, utasema mwenyewe, lakini ukisema mwenyewe itakuwa mzuri zaidi, ili tuweze kufikia mwisho na wewe uingie ndani kwa mapumziko. Karibu sana Miriam. Kwanza ni kukabidhi fedha hii cash milioni 2,900,000, lakini kuna milioni 5 na milioni 10 ya makamu Mheshimiwa Rais, milioni 10 na milioni 5 ya makamu, lakini pia na wale wote ambao wameahidi milioni 1 ya mkurugenzi, kwa hiyo inafanya milioni 3,900,000, laki moja, milioni 15 inafanya milioni 18,900,000. Naomba kwanza nikukabidhi hizi milioni 2,900,000, utaratibu mwingine utaelekezwa.
Asante. Mariam anakabidhiwa fedha hizo kabla yeye mwenyewe kutoa neno la shukrani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Salamu alaikum. Wamama mpo, majirani, mababa, nashukuru sana. Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii. Nitoe shukrani zangu kwa wote waliohusika na swala hili. Nianze kwa TBC. Nawapongeza sana, Mungu awabariki, awatafute wapate. Naanza kwa rais, namshukuru sana, Mungu awabariki, atafute apate.
Tumepata kiongozi mzuri sana. Sio kupata kiongozi kama huyu. Anajua wanyonge. Mungu ambariki sana. Asante kwa kuja kwa Mama Samia Suluhu, nashukuru sana. Mungu ambariki. Yaani nitamwombea kwa Mungu. Mungu ambariki sana. Nianze kusema kwa baba yangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hongera sana baba. Asante, Mungu akubariki. Nitakuwa nakuombea kwa Mungu utafute upate. Mungu akulinde. Nianze kusema kwa kusema kwa mkuu wa mkoa, na Mungu ambariki sana. Yaani nitakuwa kila siku sitakuwa kusahau kitu kama hiki. Sitakuona, lakini leo nashuhudia Mungu ameniona. Kwa hiyo Bwana Mungu abariki. Nasema kwamba naanza kwa mkuu wa wilaya, Mungu abariki sana. Yaani siseme nini, katendea mengi sana. Kwa hiyo Mungu naomba ambariki sana. Yaani hasa wote ambao kama mimi wapo wengi walemavu, lakini ameniona mimi, wala Mungu pia ameniona. So watu wote, hata Mungu pia ameniona. Hiyo nashukuru. Naomba sasa niseme kwa halmashauri yote ya Korogwe na mkoa wa Tanga, Mungu awabariki sana kwa wote mliotoa, mlichotoa Mungu atawabariki. Mmeweka hazina yenu mbinguni. Asante sana. Naomba niongee kwa hao waliochangia maji, umeme na mpaka kufikia nyumba hii. Mungu awabariki sana. Siwezi kuongea mengi, ila Mungu atawalipa. Mtawa kwa vitu vya mbele mbinguni. Siwezi kusema, nataka niseme kwamba hata nikisema siwezi, sijui niseme nini tena, lakini Mungu hicho nilichosema amekiona, na wote pia mmeona. Mungu awabariki sana, nitaombea kwa Mungu. Amina. Nimefurahi sana.
Haya, mmemsikia Miriam. Amemalizia kwa kuwashukuru wote mliokuwa hapa, mliochangia. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye maamuzi. Dando alisema unaweza kuwa mlemavu wa mguu lakini akili unayo. Miriam kwa namna alivyopangilia shukrani zake, ni kijana mwenye uwezo mkubwa kiakili, kutambua zile itifaki zote, ameshuka mpaka chini. Huyu sio wa kawaida, ana uwezo mkubwa sana Miriam. Mungu amsaidie aendelee vizuri. Baada ya kusema haya, basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, wenyeji na viongozi wote, afisa tarafa, bado una kazi kubwa ya kusimamia kwa fedha hizi. Bibi tulipompa milioni 5, mwenyekiti wa kijiji alisimamia kufungua akaunti. Kwa hiyo na hizi nazo ziende kwenye akaunti. Zikikaa hapa tunaogopa, tunajua wako wengine wala wajali haya mambo, wasije wakaja kuzifuata hizi. Kwa hiyo afisa tarafa, endelea na bibi, lakini tutafuatilia na zile zote zile, afu tutazileta kazi ya huko nyuma iweze kuendelea. Na washukuru sana sana wenyeji, majirani wote, wana Mombo, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kwa ajili ya mtoto wetu. Mwenyezi Mungu atawaongoza, Mwenyezi Mungu atawapa heri, na watakia kila la heri, na hasa mwaka huu wa 2021 mpate baraka za kutosha kwenye mambo yenu yote. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Mombo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hatujasambaa, viongozi wetu wa dini watoe baraka zao ili tuondoke na baraka njema. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batana wa barikna fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. E Mungu, tunakuomba uwalinde viongozi wa nchi hii, tangu kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, viongozi wetu wa mkoa na wilaya pia, na wale wote waliosimama kulifanya jambo hili. Mwenyezi Mungu uwasimamie, uwafungulie milango ya kheri, uwalinde na shari za kila namna kwa uwezo wako na utukufu wako. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bwana Yesu asifiwe. Tufunike macho tuombe. Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyeumba mbingu na nchi, uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu nzuri Tanzania. Tunakushukuru Bwana Mungu wa majeshi kwa ajili ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli. Tunakushukuru Bwana Mungu wa majeshi kwa ajili ya makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru Bwana Mungu wa majeshi kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tunakushukuru Bwana Mungu wa majeshi kwa ajili ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela. Tunakushukuru kwa ajili ya mkuu wa wilaya hii ya Korogwe Mheshimiwa Gwakisa Kasongwa. Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Mungu wangu na Baba yangu, umetupa viongozi wazuri katika nchi yetu. Tunakusihi Mungu ukazidi kuwabariki, ukawape hekima, ukawape afya njema, ukawaongoze katika neema yako, ukambariki na binti Miriamu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni ndiye aliyetukusanyisha hapa leo, basi ukamjalie neema yako Yesu Kristo ikamfunike, ukatujalie na sisi wa Tanzania tukawe wazalendo kwa ajili ya nchi yetu, ukawabariki Watanzania wote tukaishi kwa upendo na kupendana, ukawabariki majirani wote waishio pamoja na Miriamu hapa, tukazidi kupendana kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Viongozi wetu wanapoondoka mahali hapa kuelekea katika majukumu mengine, Bwana Mungu wa majeshi usiwapungukie, ukawatangulie katika yale ambayo wameyakusudia yakafanikiwe kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba nikishukuru. Amen.
Asante sana mtazamaji wa TBC1. Mara baada ya kumalizika kwa maombi, hivi sasa Waziri Mkuu anaagana na binti Miriam pamoja na bibi yake tayari kuelekea kwenye ile eneo jingine ambalo liko kwenye ratiba ya ziara yake. Anakwenda kuonana na wale wagunduzi wa mashine za corona. Kwa niaba ya wenzangu Tuma Dandi, Deusi Mjata, Akael Moshi, Hamisi Ramadhani, Baraka Mzava, naitwa Betha Mwambela na kuaga kutoka mahali hapa. Tukutane tena katika maeneo mengine.
Naam, shukrani sana Betha Mwambela kutoka Mombo Korogwe jijini Tanga. Ni picha ambayo imetupitisha katika siku hii, tunaweza kusema ni ibada ambayo imetoka kufanyika hapo, na kama ulikuja kwenda msikitini kwa muda ama kanisani kwa muda, hata kama ni mpagani, basi itoshe tu kusema kwamba tumepitia katika ibada na shukrani ambazo zimetolewa na binti Miriam Titus Msagati inatukumbusha ule usemi wa Waswahili kwamba moyo usiokuwa na shukrani basi ukausha neema zote. Amewashukuru wale wote waliosaidia katika mchango ambao umefanya akapata nyumba kuanzia mwanzoni kabisa mwa milioni 5 zilizotolewa na Waziri Mkuu, lakini wadau wengi ambao wamejitokeza mpaka kuhakikisha kwamba nyumba ya milioni 47.3 inajengwa na harambee ambayo imefanyika hapo ya milioni 2,900,000, lakini pia makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akichangia milioni 5 baada ya kupiga simu na kuongea na binti Miriam, lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye akapiga simu akaahidi kutoa kiasi ya milioni 10 kwa ajili ya shughuli za kibiashara ama ujasiriamali utakao mfanya Miriam aishi maisha ya kawaida kabisa kama walivyo watu wengine. Tunaweza kusema tu kwamba ni ibada ambayo Imefanyika kwa njia kubwa sana kwa siku ya leo, na Waswahili wanasema jifya moja haliinjiki chungu. Hata iwe kwenye majiko ambayo tunatumia siku hizi, lazima utakuta yale majifya ama yale mafiga matatu lazima yawepo. Ikitoka moja tu kazi haiendi. Kwa hiyo kwa namna yoyote, popote pale ulipo, tukiwa tunakusanyana hivi tunashughulika na madhila ambayo yanakumba wenzetu katika jamii, basi thawabu zinamrejea Mwenyezi Mungu na anaendelea kutubariki, na hilo limedhihirika wazi kwa kile ambacho kimefanyika. Kinaweza kuwa kinaonekana kama ni kidogo, hapana, sio kidogo, ila ni somo kubwa ambalo limekwenda mbashara pamoja nawe kukupa semina ya maisha ya kila siku, kwamba tunaposhirikiana basi nafasi yetu ya kufanya mambo makubwa i wazi na i dhahiri kabisa. Shukran pia, shukran sana, shukran kwa Wape Nafasi Tuma Provian Dandi kwa kuendelea kugusa maisha ya Watanzania mbalimbali kwa kipindi hicho ambacho kimekuwa kiwafikia watu wenye ulemavu na kuwapa nafasi ya kusikika kwa jamii. Wasio na sauti wanapata na sauti hiyo, lakini pia kwa mkurugenzi mkuu Shirika la Utangazaji Tanzania kwa mamlaka ambayo ametoa kwa Tuma kuwafikia watu wote wa aina hiyo, na ndiyo iliyo kazi kubwa ya Shirika la Utangazaji Tanzania, kazi yake kuibua yaliyo hata kama yanaonekana madogo, lakini yapewe nafasi na kutazama kwa muonekano mkubwa kabisa wa jicho la kibinadamu kama ambavyo imefanyika hii leo. Tukushukuru kwa kujifunza, kwa kuwa darasani pamoja nasi kwa ziara hii ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huko mkoani Tanga, ziara yake ya siku tatu, lakini leo akifanya kwa namna ya pekee kabisa ambayo ni funzo la kuondoka nalo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata hapa TBC1. Mimi ni Sero Mafuru kwa niaba ya wote ambao wameshiriki matangazo haya. Endelea kusalia na TBC1.